Leo tariki 13 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025, mwimbaji wa DR Congo DRC ambaye alifahamika kwa jina la Delphin Katembo almaarufu kama Delcat Idengo amefariki dunia kwa kupigwa risasi. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha ya risasi katika mazingira ambayo bado hayajafahamika mpaka sasa. Hata hivyo, vuguvugu la kiraia la mapambano na mabadiliko, kwa kifupi Lucha, linachukulia kitendo hiki kama kielelezo cha tishio linaloelemea sauti ya ukosoaji na uhuru nchini DRC. Kwa nyimbo zake za mapinduzi, Tshisekedi alimfunga. M23 RDF walimpiga risasi kwa damu baridi. Hatima ya kusikitisha Delcat Idengo inaonyesha tishio maradufu linaloelemea sauti za ukosoaji, uhuru nchini DRC na kutuita kupinga. Tusiruhusu sauti yake kuzimwa, vuguvugu la wananchi liliandika kwenye mtandao wa X au jina la zamani Twitter. Kifo cha msanii huyu wa mapinduzi kilisababisha machafuko makubwa huko Beni, ambapo maandamano ya papo hapo yalizuka na kuzorotesha shughuli za kijamii na kiuchumi katika jiji la Beni. Vijana wenye hasira waliovalia vitambaa vyekundu na kubeba fimbo walitaka maduka yafungwe, wakiungwa mkono na madereva wa bodaboda waliokuwa wakipiga honi kwa nguvu. Idengo, ikizingatiwa kuwa ni sauti ya wale wasio na sauti, alikemea dhuluma na kutokuchukua hatua kwa mamlaka katika hali ya ukosefu wa usalama. Idadi ya watu wanataka mwili wake urudishwe Beni kwa mazishi yake ya heshima. Delphin Katembo almaarufu kama Delcat Idengo, mwanamuziki aliyejitolea kutoka Kivu Kaskazini, alifahamika kwa nyimbo zake za ukosoaji na za kimapinduzi. Hasa alishutumu mamlaka iliyopo na ukosefu wa usalama unaoendelea mashariki mwa nchi. Alikamatwa mara kadhaa, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kabla ya kuachiwa huru mnamo Disemba 23 chini ya shinikizo la watu wengi wakati wa kampeni za uchaguzi. Licha ya kuachiliwa kwake, aliendelea na vitendo vyake vya wanaharakati ambavyo vilimfanya akamatwe tena mnamo mwaka jana 2024 wakati wa maandamano dhidi ya MONUSCO. Akiwa ametoroka kutoka gereza la Musenze mwishoni mwa Januari usiku wa kuamkia M23 kuingia Goma, Idengo alikuwa ameanza tena shughuli zake za kisanii, wakati huu akishambulia waasi wa M23 ambao walikuwa wameweka makazi yao hivi karibuni katika jiji hilo. Siku moja kabla ya kifo chake alitoa wimbo uitwao Bunduki, au tunaweza tukasema silaha kwa Kiswahili, akiyakosoa makundi yenye silaha na serikali kuuawa kwake kunazua maswali mengi, huku kujitolea kwake kisanii na kisiasa kukisumbua pande kadhaa zinazopiga katika eneo hilo. Wakati mji wa Goma unakaliwa na waasi wa M23 na AFC wakiungwa mkono kikamilifu na Rwanda, harakati za raia ziko katika macho ya mamlaka mpya ya jiji. Shughuli zao zilitishiwa hadharani na mmoja wa wafuasi wa waasi wiki iliyopita. Vuguvugu la wananchi ambalo lilitajwa hasa ni mapambano ya mabadiliko, yani Lucha, ambalo linaweka shinikizo kwa sauti zinazokosoa operation za waasi. Jumuiya zote za kiraia na waandishi wa habari pia walionywa kunyamaza. Vitisho hivi vilitolewa na mtendaji mkuu wa AFC ambaye anajulikana kwa jina la Jean Louis Kulu. Hiyo ndio taarifa ambayo tumepata mchana wa leo. Kijana huyu ambaye alifahamika kwa jina la Delcat ya Idengo amefariki dunia kwa kuuawa, assassination. Kama taarifa nilivyoisoma hapo, Amepigwa risasi na ambayo ilimpelekea kifo. Majeraha yalikuwa ni makubwa sana. Taarifa imejieleza hapo, alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa anaimba nyimbo za kuikosoa serikali. Tunaweza tukatoa mfano tu ya msanii maarufu kule Tanzania ambaye anafahamika kama Roma Mkatoliki. Sasa hivi amekimbilia huku Marekani, ni sawa sawa na yeye katika nyimbo za kuikosoa serikali. Tshisekedi mwenyewe, rais wa DRC, aliwahi kumfunga kutokana na kukosolewa kwa rais huyo. Mungu ailaze mahali pema peponi mwili wa marehemu ndugu yetu Delphin Katembo almaarufu kwa jina la Delcat Idengo. Alikufa tuseme katika harakati zake za kuitetea nchi yake na kuitetea usalama wa nchi yake ya DRC. Alifahamika kwa jina lingine Ami de la Liberte. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema rafiki wa uhuru. Alikuwa anapambania uhuru katika mashariki mwa Kongo na Nord Kivu. Hii ni Amisi Hassani TV, subscribe, share, like na comment.
Hapa Goma mnajiita M23, Beni nyinyi ma ADF, Ituri Codeco ndo nyie, politique d'occupation Tutsi. Idengo, jambo wavamizi, mumetufanya wakimbizi. Najua muko natogopa, ila roho yenu mgumu imewacha hapa. Jambo wavamizi, mumetufanya wakimbizi. Najua muko natogopa, ila roho yenu mgumu imewacha hapa. Mtaishia hapa, Tshisekedi aliwadanganya. Mtaishia hapa, hii injini ya Wakongomani yo. Mtaishia hapa, Tshisekedi aliwadanganya. Mtaishia hapa, hii injini ya Wakongomani yo. Tulikosa umoja na upendo, ndo maana munavuma. Hapa ni macho kwa macho, hakuna kukimbia tena. Tulikosa umoja na upendo, ndo maana munavuma. Hapa ni macho kwa macho, hakuna kukimbia tena. Goma de go, capitale de la révolution.